السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ويقول الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya nyingi kwenye kitabu chake azungumzia fadhila ya ilmu ya kujua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaja fadhila kubwa ili kutuhimiza kufanya bidii katika kuitafuta ilmu kama hii. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wale walioamini kati yenu nyinyi kwa sababu ya imani walizokuwa nazo katika nyoyo zao. Walladhina utul ilma darajat, lakini alipowazungumzia wale waliopewa ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, akataja kuwa daraja wanazonyanyuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, hakutaja idadi yake, bali akasema walladhina utul ilma darajat, kwa kadri ya vile utakavyomtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitendea kazi ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokufungulia, ndiyo kadri unavyokuwa na daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akakataa kabisa kuwafananisha wale wanaojua na wale wasiojua. Qala jalla fi ula, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema je, wako sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab. Hawawezi kuwa sawa wale wanaoona na ambao ni vipofu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akafananisha wale wanaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na ilmu ya kuifahamu sheria yake kuwa hawa watakuwa sawa na vipofu. Allah subhanahu wa ta'ala akamuita asiyefahamu dini yake na kuifahamu sheria yake, asiyemtambua Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kipofu. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu kujichagulia mwenyewe. Je, ataka kuwa katika wale kundi la mwanzo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu, ama awe katika vipofu? Waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ataja fadhila kubwa ya wale aliyowapa ilmu ya sheria yake na kusema katika kitabu chake, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli ni wanaovioni wanaomfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila ya hili jambo asema katika hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu ardhah, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، متفق عليه. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amtakia khairi basi atamfahamisha dini yake. Kwa hivyo khairi unaoipata ni kwa kadri ya vile utakavyoifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Muislamu akisikia fadhila hizi zinazotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zatakikana ziamshe himma katika moyo wake kujipanga katika kutafuta ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufahamu namna gani atakikana amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ikiwa kuna fadhila katika mtu kutafuta ilmu ya kujua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، رواه الإمام مسلم. Ni bishara njema iliyoje kwa wale walioacha majumba yao kwa ajili ya kutafuta ilmu, wale walioacha miji yao kwa ajili ya kutafuta ilmu ya sharia. Bishara kutoka kwa mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiq al-masduq, asema waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yoyote mwenye kuifuata njia kwa ajili ya kutafuta ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu fadhila zote zilizotajwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallama za ilmu ni ilmu ya sheria, ni ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu anapoitafuta ilmu kama hii huyafahamu ya sawa akayafuata, na maovu akajiepusha nayo, na ndiyo maana natija yake sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala mja wake kama huyu atamsahilishia njia kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyozungumza kuwasifu wale walio na ilmu ya sheria ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kutambua yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala akayatekeleza, na ilmu ya kutambua aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha nayo. Kadhalika katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza ujinga vibaya, ili tujiepushe na ujinga, tujiepushe kuwa katika wale wasiofahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: inna sharra ad-dawab 'inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia wanyama waovu kabisa, na Muislamu hatakikani kujifananisha na wao. As-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun, ni wale waliojitweka uziwi wa kutoisikia haki na kuifuata, na wakajitwika ububu wa kutokiri haki aliyoileta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mitume wake. Alladhina la yaqilun, wale wasiofahamu yale yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sharra ad-dawabi 'inda Allah, hawa ni waovu zaidi, kama anavyotaja Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Miftahu Dar as-Saada, akataja kuwa hawa watu ni duni zaidi min al-kilabi wal-khanazir wath-tha'abin. Mbwa wana ubora, bali nguruwe wana ubora, na nyoka na wanyama wote ambao ni duni wana ubora kuliko watu wanaosifika na sifa kama hii ya ujinga. Na hakuna watu waliowapa tabu mitume wa Allah kama watu wajinga. Wajawazna bibani Israila al-bahr faataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Angalia wajinga hawa, Allah subhanahu wa ta'ala awaokoa kutokamana na adhabu aliyokuwa akiwaadhibu Firaun. Wavuka bahari, wakuta watu wamekaa waabudu masanamu, waabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, eti wapeleka ombi kwa mtume wao, na sisi tuwekee kiungu tukiabudu kama wanavyofanya wale. Tizama Musa alayhi salatu wassalam akawajibu nini? Qala innakum qaumun tajhalun, akawapa sifa ya ujinga. Na hawa wajinga waliwatesa mitume wa Allah kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao, na Muislamu hatakikani kujifananisha na wao. Musa alayhi salatu wassalam alijilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwa katika watu wajinga. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde asiwe katika watu wajinga. Yasikitisha leo umuone Muislamu yuko radhi kujisifu na sifa ya ujinga kama hii. Sisi majahil mambo haya hatuyafahamu, sisi majahil hatukuwahi kusoma, sisi majahil kadha wa kadha. Wakati mitume wa Allah wamuomba Allah kwa kusema a'udhu billah an akuna minal jahilin. Ibadallah, ujinga ni sifa ya watu wa motoni. Yaqulu jalla fi ulah wa qalu law kunna nasma'u au na'qil ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Watu wa motoni watakapokuwa ndani ya moto, waliyadhu billah, watakuwa wakisema lau kama tungelikuwa twasikia au kufahamu tusingelikuwa katika watu wa motoni. Wakakiri juu ya nafsi zao ujinga waliokuwa nao. Vipi tena Muislamu Atakubali katika nafsi yake sifa ya watu kama hawa? Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameusimanga ujinga katika kitabu chake ili sisi tujiweke mbali kabisa na sifa kama hii. Na sidhani Muislamu ambaye ana moyo uko hai atasikia maneno mazito kama haya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akubali juu ya nafsi yake kubakia mjinga, afanye ibada bila ya kuitambua, hamtambui nani Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi anaishi maisha kama haya, ana maisha ya dhiki. Yaqulu jalla fi ulah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Utapata maisha ya dhiki na tabu kwa kutoifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote haya hayapatikani isipokuwa kwa kutafuta ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia waqur rabbi zidni ilma. Hakuna jambo lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake kuomba ziada isipokuwa ilmu peke yake, kwa utukufu wa ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.